Katika tiba ambazo tumezungumzia, miongoni mwa tiba hizo ya kwanza ilikuwa ni kuzingatia mafundisho ambayo yanapatikana katika Qur'an, kwamba hiyo ni tiba nambari moja, kuzingatia Mwenyezi Mungu amesema nini, Mwenyezi Mungu anataka nini, Mwenyezi Mungu amekataza nini, na kuzingatia yote yaliyokuja katika Qur'an kama ni muongozo kwetu. Hiyo ni tiba ambayo itatusaidia katika kupandisha imani zetu. Dawa ya pili ya kuweza kutusaidia kutibu imani zetu ilikuwa ni kutafuta elimu ya kisheria, na tulizungumzia kwa marefu na mapana elimu ya kisheria maana yake nini na vitu gani ambavyo ni muhimu katika elimu hiyo kuweza kuvifahamu. Lakini vile vile tulizungumzia tiba ya tatu, nayo ni kuzidisha matendo mema, kufanya vitu ambavyo ni vya kheri na kukithirisha katika mambo ya kheri. Hii inapelekea katika kulinda na kuhifadhi imani ya mja na kuifikisha imani hii katika daraja iliyokuwa njema. Lakini vile vile tuliangalia tiba ya nne, nayo ni mtu kudumu katika mambo ya kheri, mtu kujilazimisha kudumu katika mambo ya kheri, kufanya ibada yenye kudumu, hata kama itakuwa ni ndogo ibada yenyewe, lakini iwe ni ibada yenye kudumu na yenye kukidhi mahitaji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, kuliko mtu kujikalifisha labda kufanya amali nyingi, lakini hatima yake amali zile zikaja zikamshinda zote, akaacha zile nyingi na mpaka akaacha na ile ibada ndogo ambayo alikuwa anadumu nayo. Kwa hiyo ni aula au ni bora zaidi mtu kudumu katika ibada ambayo ana uwezo nayo, lakini wakati ule kuangalia vile vile kuongeza ibada nyingine ili kuweza kutekeleza ibada zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika katika mambo mengine ambayo ni tiba ya maradhi ya imani zetu ambayo tutayasoma, hii ni tiba ya tano, ni alkhawfu min su'il khatima, ni mtu kuogopa mwisho usiokuwa mwema. Kusema kweli, Muislamu yoyote yule ambaye ana imani nzuri na dini yake ya Kiislamu, katika mambo ambayo hana uhakika nayo ni kifo chake. Je, kifo chake kitamfika katika hali ya wema au kitamfika katika hali isiyokuwa ya wema? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana guarantee, hakuna mtu ambaye ana mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakufa katika hali gani. Hili ni jambo ambalo limewekwa kama fumbo, ni jambo ambalo limewekwa kama siri. Hii ni ghaib ambaye hakuna mtu anaweza akaizungumzia. Mtu anaweza kujitahidi, ndugu zangu Waislamu, akawa ni mwenye kufanya ibada, ni mwenye kufanya mambo mema, mtekelezaji mzuri wa mafundisho ya Uislamu, lakini kifo chake kikaja kikamtokea katika hali ya kusikitisha kabisa, kikawa si kifo au si mwisho ukawa ni mwema. Akaweza kushawishika katika mwisho wa maisha yake, akaingia katika masuala ya shirki. Na tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba shirki inaporomosha amal zote za mja. Kwa hiyo mtu kaswali katika maisha yake yote, mtu amejihusisha na masuala ya kutoa zaka, mtu amejihusisha na masala ya kheri, mtu amejihusisha, amekwenda kuhiji Maka, mtu alikuwa ni mfano bora katika jamii yake, lakini imefika wakati wa umri wake umekwenda, amejikuta ameingia katika shirki. Inawezekana kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu au vishawishi vinginevyo, na hatima yake shirki ile ikampeleka katika mwisho muovu, mwisho mbaya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na su'il khatima, atunusuru na mwisho uliokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ni aya ambayo inasomwa mara nyingi sana katika khutba zetu nyingi za Ijumaa. Khatibu anaanza na aya hii. Katika khutba za ndoa khatibu anaanza na aya hii. Katika khutba nyinginezo khatibu anaanza na mukaddima wenye aya hii. Ni aya imeshakuwa maarufu na mashuhuri miongoni mwetu, lakini aya hii inatupa vile vile mafundisho makubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi waumini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha kwake. Na anamalizia kwa kusema wala tamutunna, na hakikisheni kwamba hamfi Illa wa antum muslimun, hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Sasa ni nani atakayehakikisha kwamba hafi isipokuwa Muislamu? Huu ndio mtihani, huu ndio uoga unaomuingia Muislamu yoyote. Na uoga huu unapomuingia Muislamu yoyote, siku zote anakuwa yuko makini, amekaa chonjo kuona kwamba analinda imani yake isije ikamfika sehemu anafikiwa na kifo katika hali ambayo si ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile kukumbuka tu kwamba mtu anaweza akafa na akawa amekufa katika hali isiyokuwa njema inazidisha imani, inamfanya huyu mtu amlilie Mwenyezi Mungu kwa wingi, ajitahidi wakati wowote, sekunde yoyote kuwa katika mazingira ambayo ni mazingira mema, ili hata kifo kinapokuwa kimemfikia basi kimfikie katika hali kama hii.